Afya imesisitiza kuwa Kenya haina ugonjwa wa kupooza. Afisa mkuu wa afya ya umma Dr. Francis Kuria amesema kisa cha hivi majuzi cha kugunduliwa kwa virusi vya ugonjwa huo humo nchini hakifai kusababisha wasiwasi wowote. Kuria amesema Kenya hivi karibuni itatoa aina mpya ya chanjo ambayo inaweza kukabili virusi vya aina mpya ya ugonjwa huo.
Mnamo tarehe 24 mwezi Novemba kila mwaka, ulimwengu huadhimisha siku kuu ya ugonjwa wa kupooza. Sherehe za kuadhimisha siku hii ziliandaliwa jijini Nairobi. Rahul Bhavan ni mmoja wa manusura wa ugonjwa wa kupooza na mwanaharakati wa vita dhidi ya ugonjwa wa kupooza wa mwaka 2021. Ugonjwa wa kupooza ulimpokonya uwezo wa kuzungumza vyema. Mkuu wa idara ya afya ya umma katika Wizara ya Afya, Daktari Francis Kuria, anasema licha ya visa vya hivi majuzi vya virusi vya ugonjwa wa kupooza hapa nchini, nchi hii haina ugonjwa huo baada ya kutokomeza kisa asilia cha ugonjwa huo mwaka 1984.
Our last case of wild polio was in 1984. And we have not seen any other case of wild polio since then. But we have been recording cases of circulating vaccine-derived polio, which are emanating from importations from neighboring countries, especially Somalia. So yes, Kenya is still polio-free as we speak. And the only way we can maintain this is continuing immunization work.
Daktari Kuria anasema serikali na washirika wake imeimarisha utoaji chanjo, huku chanjo ya hivi majuzi kati ya mwezi Mei na Julai ikifikia watoto milioni 3.5. Kenya bado inaathirika na visa vinavyotoka mataifa jirani.
The world can only overcome the latest hurdles to reach the full eradication of polio if efforts to reach and vaccinate children receive resources and commitment from government, donors, multilateral organizations and local communities.
And the last case of wild poliovirus type 3 was last reported in November 2012 in Nigeria. We are at the tail end to complete the eradication of polio from the face of the earth.
Kenya ni moja ya mataifa ambayo yameidhinishwa kutumia aina mpya ya chanjo ambayo inafahamika kukabili virusi vipya vya ugonjwa huo, lakini bado chanjo hiyo haijaanza kutumika humu nchini.
When we talk about the novel oral polio vaccine, is a new vaccine that has been stabilized against such mutations.
Nancy Okware, Darubini.